Yes people.
Upige vitu vyako.
Yes people, welcome back to the channel.
Kama hivyo niko na Rasta na Strawberry, Rasta kutoka Waterfalls, amani na upendo.
Amani.
Nasema karibu sana Rasta, kaangalia Waterfalls, kuja naangalia na matunda. Karibu sana.
Yes people, welcome back to the channel. Kama unavyoweza kusikia. Yes, naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu pande za Choma huku Waterfalls. Ya maeneo haya hapa ya Kinole, Morogoro, Choma huku. Ya waterfall. Ya kilichonileta huku bwana ni kuja ku explore in details. Baada ya ku explore mitaa mbalimbali, sasa leo tupo hapa Waterfalls kuja kuona moja kati ya vivutio vya watalii vinavyopatikana hapa Choma Morogoro, ambayo ni hii hapa Waterfalls. Kuna waterfalls alafu pia kuna ile tunaita nini, kupanda hiking ile ya mlima Uluguru ambayo nilipanda wakati nasoma. Lakini waterfalls pia hii nayo nilishawahi kuja, so leo nataka nije kuwaonesha uzuri wa Morogoro. Ikise jamani, Morogoro, Morogoro, maji yanatiririka milima, ndio hii sasa. So twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko bondeni, kwenye waterfalls. Ya cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Yep. So twenzetu tukaone waterfall. Huku kwa gharama ya kufika huku kutoka mjini mpaka morning, mpaka pale panaitwa somewhere Rock Garden shilingi 2000, alafu pale pikipiki shilingi 10,000, lakini unaweza kaongea nao kabageni. Kadri unavyoweza kubageni ndivyo ambavyo utapunguziwa bei. So ukiweza kubageni zaidi unaweza ukaenda kwa nakuja. Unaweza ukafanya kwa bei rahisi. Kwa mfano kama mimi nimekuja kwa sababu sina skills kubwa ya kubageni, nimekuja kwa 18,000. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba ni skills yako tu ya kubageni. Kwa sababu mimi niliona kuchelewa mambo ya kubageni bageni na muda umeenda. Kwa hiyo nikaona so kesi nikija tu na hiyo bei. Yeah, so ndo tuko hapa, ndo niko hapa leo kuja kuwaonesha hii maji yanayotiririka milimani hapa Choma Waterfalls Morogoro. Yeah. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Lakini pia kama wewe unahitaji kudhamini safari zetu, kama nilivyokuambia safari zinatumia pesa nyingi na sisi ni watu ambao ni tunaita ni bado tunajitafuta, so unaweza ukanicheki Instagram natumia official_Chinduli, YouTube wapi WhatsApp unaweza ukanicheki kwa namba +255 07 +255 744 84 22 07. Yeah, 0744 84 22 07. Nicheki hapo tuongee, unaona nini? Ya, unaweza ukaona madogo hapo wanaogelea, na hayo ndo maji ambayo yanatiririka milimani. Aisee, mara ya mwisho kuja huku maji yana baridi vibaya mno. Sijajua ya baridi? Sijajua leo yapoje. Eh bwana. Yana baridi sana, unaweza ukaona. Yeah, maji yana baridi sana. Yep, so ni sehemu fulani hivi nzuri sana kufika. Ni nzuri sana kufika na kuja ku experience maisha. Yeah, another life. Yeah. Yes, unaweza ukaona madogo hapa wanapiga maji na wao. Njoo ushike, njoo ushike. Shika. Shika hii hapo ni rekodi hapo.
Ah.
Niangalie nionekane.
Eh. Inaonekana.
Yes. Unaweza ukaona. Sogea, sogea.
Mm.
Sogea. Hapo eh.
Mm. Mm. Unaona?
Inua hivi, inua hivi kidogo. Shika vizuri hiyo kamera eh.
Mm.
Mjitie kwa huku. Hapo.
Unaonekana.
Unaonekana eh?
Eh. Si ndio Laima? Laima unaonekana na wewe.
Njoo tukasogea.
Eh. Eh.
Njoo.
Sogea. Twali inaingia maji.
Ya, unaweza ukaona hapo.
Imezima.
Aiacha inaendelea tu hapo.
Ah.
Unaweza ikaona jinsi gani maji ambavyo yana.
Mm.
Yeah. So hiyo ndo waterfall Morogoro. Yeah, unyama sana. Leo tuko huku kama unavyoweza kuona. Maji yanatoka kule juu. Mpaka hapa hivi.
Yeah. Choma Waterfall. Niambie, ushawahi kutembelea waterfalls gani? Na ilikuwaje experience yako? Mimi leo baada ya kutembelea Morogoro nimeamua nifike hapa Choma Waterfall ili tuweze kupata kujua mambo kadhaa ambayo yanaendelea.
Mama mawe haya.
Yeah. Wewe unasoma wapi?
Diamond.
Diamond.
Dar es Salaam.
Diamond and Olympio. Si kule mjini Upanga sijui wapi. Na wewe?
Nasoma Bigwa, shule inaitwa Rehema.
Bigwa. Kwa hiyo kule kwani mmefunga shule?
Bado
Sasa mbona umekuja huku?
tunajiandaa.
Kuna msiba.
Wangu alifariki.
So kama unavyoweza kuona hivyo hapo. Yeah, ni unyama sana. Maji yana baridi shehe, maji yana baridi, baridi ni kali. Oh, baridi ni kali mno. Baridi ni kali mno, kali mno. Yaani ukikwambia baridi ni kali nielewe. Yeah. So unaweza ukaona. Na unaweza ukaniambia hapo wewe unaionaje hiyo waterfall? Sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, maji yamepungua pungua kidogo. Ya, lakini bado tunaendelea na maisha.
Chukua boti hiyo.
Hapa kufika kule nipite huko.
Hapa anazungumza pale chini.
Ya, so wenzetu kwa kule chini kule tukapige picha. Pale kubembea kwani unalipia?
Tunalipia, alipia. Tutalipia kule.
Uwa. Kama kaa. Yes, so unaweza ukaona hapo. This is Morogoro Waterfalls. Yeah, Kinole Choma tunaita. Choma Waterfall. Utalii wa kiekolojia. Unaweza ukaona Morogoro bwana imebarikiwa sana. Imekosa bahari tu na ndio maana wakaitwa mji kasoro bahari. So kama nilivyokuambia, kama wewe umependa basi comment hapo chini niambie. Kitu gani zaidi kimekuvutia na kitu gani unatamani tufanye ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuifikia mikoa yote, ya na kuonesha yale mazuri ambayo yanapatikana katika mikoa hii. Ya, unaweza ukaona. Yeah. So this is Kinole for you. Yep. Unaweza ukaona watu wengine wanabembea hapa. Unaweza ukafika. Hapa ndo alitoa video Diamond hapa, kama unakumbuka ngoma yake ya The One alifanyia pale. Na ile kule ndo waterfall kubwa.
Jamani
So ni unyama sana.
wewe vipi?
Yeah. So unaweza ukaona mwenyewe mambo jinsi yanavyoenda katika pande hizi hapa za Morogoro. Yeah, unaweza ukaona maji yanatiririka. Haya. Yanatiririka. Bado tu. So ni unyama sana.
Nachukua phone. Nachukua phone naona
Ah, hiyo hapo.
nani
Ah, unaweza ukaweka tu. Unaweza ukaweka.
Utaikuta YouTube. Utaikuta YouTube. Hizi za YouTube. Ya, unaweza ukaona watu wamekuja sana.
Natokea vizuri.
Unaweza kuona watu hapa wamekuja kuenjoy na wao kwenye waterfalls.
Subira.
Yep. Unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Kendi, natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Kariakoo.
Ah, huyu mtoto wa Kariakoo kabisa. So watu wa Dar unaweza mkaona. Na hapo
Kwa majina naitwa Keisha, ni mkazi wa Morogoro, Manyuki.
Naanza snap Ngoja kwanza naanza picha.
Manyuki.
Yeah.
Yeah. So unaweza ukaona watu mbalimbali wamekuja kuenjoy hapa. Yeah. Kwa hiyo ni unyama sana.
Miguu hiyo hebu iweke vizuri. Hata ifanye kazi. Utakuja kule.
So ni unyama sana maeneo haya hapa. Ya waterfall. Ya, ngoja kwanza wamalize hapo na mimi nikaingie nikakuoneshe. So niambie, unatamani twende mkoa gani? Tukaangalie nini? Na unatazama video zetu kutokea wapi? Yeah. Tuambie hapo chini. Unaweza ukaona hapa maji yanapita hapa. Yeah, this is how it looks like. Yeah. Nadhani unaona hapo mwenyewe jinsi gani kunapovutia. Yeah, so karibu sana. Kiingilio hapa ni shilingi 2000. Ni shilingi 2000 ya Kitanzania. Kuna sehemu za kupumzika, kuna dustbin kwa pale. Na mambo mengine kama hayo. Lakini maji huku ndo yanakoenda. Unaweza kuona ni chani kiwiti kimetawala ya ekolojia. Kwa hiyo ni unyama sana. Bado tu bidada. Ah, nataka niende pale. Unalipia kumbe? Ah, hii kumbe. Basi.
Mwambie yake.
Ndio unalipia shilingi ngapi?
Kibe.
So ile unalipia kule. Hii nyingine. So kama unavyoweza kuona hapo kuna huduma pia ya bembea. Ukihitaji pia unalipia ili kupata picha za kumbukumbu shilingi 2000. Yeah. So hiyo ndo Choma Waterfall. Yes. Ngoja tuingie tusogee ili tuweze kuyaona. Yeah. Nyama sana. Nadhani unaona mwenyewe jinsi gani kunavyovutia. Niandikie hapo chini kwenye comment kitu gani kimekuvutia katika maeneo haya hapa ya Morogoro Waterfall. Choma Waterfall. Kitu gani kimekuvutia? Mimi nitapita na comment yako bila shida yoyote ile na nitaisoma. Yeah. Kwa episode hii hapa bwana, lengo lilikuwa ni kuwaonesha tu mambo yanayopatikana katika kipande hiki hapa cha Morogoro, ikiwa ni miongoni mwa vivutio vya utalii vinavyopatikana hapa Morogoro. Yeah. So ni unyama sana.
Shout out sana kwa nyote ambao mnatazama video hizi kutokea sehemu mbalimbali. Yep. Na ambao mnaendelea kucomment, kulike, kusubscribe na kushare. Yep, nathamini sana mchango wenu. Na nitaendelea kuwaletea video kali zaidi. Yeah. So unaweza ukaona watu wanamalizia wale pale. Kuja tuondoke twende juu. Yeah. Niambie pia ungetamani kuona nini Morogoro? Kuna vitu vingi, kuna mbuga za wanyama hapa Morogoro. Yep, lakini pia kuna utalii huu wa kupanda milima, hiking, utalii wa waterfalls. Yeah. So Morogoro imebarikiwa vitu vingi mno. Yeah. Ni wewe tu kufika na kufanya utalii wa ndani katika nchi yako. Yeah. Kuna maua hapa yanastawi vizuri sana. Huu ni utalii wa ekolojia. Yeah. Unaweza ukafika ukaja kutoa stress. Unaweza ukafika ukaja kutoa stress ili mambo yasiwe mengi. Yeah.
Pita mapita mlopita mara kwanza mpaka umefika hapo.
Kama unaweza ukaona maji hayo hapo. Yeah. Hayo ndo, huu ndo uzuri wa mji wa Morogoro. Yeah, Choma Waterfall. Nadhani mwenyewe unaona jinsi gani ilivyokuwa a world class experience. Welcome to Tanzania. Karibuni Tanzania. Tanzania ni njema. Kuna vitu vingi sana vya kukuofa ukiwa hapa. Yep. So don't be afraid. Yeah, so unaweza ukaona. Yeah, comment ziwe nyingi sana hapo. Comment ziwe nyingi sana. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe. Hii ni waterfall. Yeah.
Na pale juu. So ni unyama sana. Nipo hapa. Unaweza ukaona. Kwa leo ni katika episode hii lengo lilikuwa kuwaleta hapa katika hii waterfalls. Ngoja nigeukie kwa huku kwanza. Lengo lilikuwa ni kuwaleta katika hii waterfalls hapo nyuma ili muweze kuona maajabu yanayopatikana katika nchi ya Tanzania, hususan katika mji huu wa Morogoro, mji wa Waluguru na Wapogolo, watu ambao wana historia kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania, kuanzia katika harakati za ukombozi. Wao ni miongoni mwa watu wa mwanzo wa ile active resistance ambayo ilifanyika ya vita vya Majimaji, ya na wao walishiriki pamoja na Wamakonde na makabila mengine yote ya Matilini ya society. Ya kwa sisi hao ni watani zetu na Wangindo na watu wengine, so unaweza ukaona jinsi gani mkoa huu ulivyokuwa na vivutio. Kwa kuna vivutio vingi katika mkoa wa Morogoro, hiki ni kimojawapo. Sasa hiki kinapatikana mjini kabisa. Ya, lakini kuna bwawa la Mindu unaweza ukatembelea, lakini vile kuna Morning Site kupanda Uluguru Mountain, lakini unaweza kwenda Mikumi, unaweza kwenda Udzungwa, na utalii wa kitamaduni pia. Ya, zote zinapatikana hapa Morogoro. So kama wewe unahitaji kuja Morogoro kufanya trip, ndio hiyo, unaweza ukatokea Dar es Salaam kuja hapa kwa kutumia treni ya SGR nauli 13,500. Yapo, au ukatumia tunaita basi za kawaida, nayo bei ni ile ile, au usafiri private, vyovyote vile utakavyopendelea utafika hapa Morogoro bila shida yoyote. Hoteli ama gesti ama lodge za uhakika zipo na zina free wifi, breakfast kwa 25,000 tu unaweza ukapata. Imagine. Ya vyakula, kuhusu vyakula Morogoro, yani hilo sio swala la kuuliza. Vyakula Morogoro ni vitu ambavyo ni matajiri wa vyakula, kwa sababu ni mkoa wa wakulima, watu wanalima sana hapa. Ya, so unaweza ukaona jinsi gani walivyokuwa na vyakula vya kutosha sana. Kwa hiyo
Kanyaga maji, usikanyage mawe.
so unaweza ukaona mambo yanaenda hivyo. So karibuni, karibuni mje kutembea ndani ya Morogoro. Kama nilivyowaambia, kutoka mjini kuja hapa nauli inaweza ikawa shilingi 10,000, shilingi 10,000 maanake. Na kiingilio hapa ni 2,000.
Weda. Sasa ubaridi gani?
Yeah, so 12,000 iende irudi 22,000.
Sasa ubaridi gani?
Unakuja unatalii unarudi. Yeah. Au ukitaka unaweza ukafanya ile utalii wa kutembea ukaanzia mjini mwenyewe ukaja kwa miguu mpaka huku, japo ni mbali kidogo. Yeah, au kama unaona tabu basi ndio hivyo, utapanda pikipiki mpaka huku kwa shilingi 10,000 na utaendelea kutalii.
Wewe
So niambie unatazama kutokea wapi video zetu, ikiwa leo tuko Morogoro, na umependa nini na nini kingine tufanye ili tuweze kufikia mbali zaidi.
unanitakia nini mimi? Unanitakia nini?
Mimi nipo hapa kwa ajili yenu. Andika hapo chini comment, share, like na subscribe, yeah, ili tuweze kufika watu hao ambao tunawakusudia.
Nipe uso, nipe uso. Itaoa tunachezea makocha au
Yeah, so hadi wakati ile tuendelee tumalizie. Yeah.
tunajitahidi
Unajiona hapo?
Ah?
wapi?
Unajiona?
Ila kwa step unakwenda pale. Unataka nini? Na kuchukua video.
Hey. Ndugu yangu.
Yep, naona sasa hivi kwa ajili ya kiangazi maji yamepungua. Kipindi ambacho nilikuja mara ya mwisho maji yalikuwa yamejaa popote, au inawezekana ni kwa sababu ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kama ambavyo watu wanakuwa wanasema, au ni kiangazi, lakini wenyewe wanasema ni kwa sababu ya kiangazi. Yeah, maji yamepungua sana. Aha. Kwa hiyo unaweza ukaona. Unaweza ukasikia hiyo. Unaweza ukasikia hiyo sound ya maji hiyo. Yeah. Unaweza ukaona. Hiyo ni sound ya maji ambayo yanatiririka. Ya, hiyo ndo Morogoro wakuu. Dogo. Ya, ngoja niombe usaidizi hapa, kuna kitu nataka kufanya. Njoo, njoo ushike hii kamera hapo. Ingia hapo. Pita hapo. Pita kule. Shika hiyo, shika hapo. Ingia hapo, kanyaga hapo. Haya, shika. Shika hapo hapo. Usishike kioo, usishike kioo. Shika hapo. Shika hivyo hivyo, shika hivyo. Nakuja. Shika hivyo hivyo. Unaonekana?
Hey.
Na mimi nionekane hadi mkono. Unaona hapo? Hapo fresh eh? Uko dakika ngapi hapo?
Eh?
Dakika.
28.
Sogea, sogea. Haya, sawa. Haya, sawa. Yeah, so kama ulivyoweza kuona, hizo ni miongoni mwa activities ambazo unaweza ukazifanya ukiwa hapa Morogoro. Yeah. So episode hii ilikuwa mahususi zaidi kwa ajili ya kuonesha uzuri wa Morogoro, hasa katika nini? Katika hii waterfall. Yeah, nadhani utakuwa umejionea. Umejionea mambo ambayo yanapatikana Morogoro. Yep. So ni jukumu lako wewe kufika hapa, yep, na kuja kutalii. Yeah, Tanzania si tu Kilimanjaro, safari zile sio tu yani maanake kupanda Kilimanjaro, mambo ya safaris, mambo ya Zanzibar, hapana. Hadi mikoa hii hapa ina hicho tunaita utalii ambao umebarikiwa. So karibuni sana Morogoro, karibuni Choma Waterfall. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli. Usisite kushare maoni yako kwa episode hii hapa leo ambayo imekuwa tofauti kabisa. Nadhani mtaweza kuona ya tofauti kwa sababu mmezoea kuniona nikipita mtaa kwa mtaa, lakini mtu pande mbili, na mimi napenda kidogo kurefresh. So leo nimekuja hapa kurefresh, lakini pia na kuwaonesha hii hapa waterfall ya Choma. Yeah, kwa hiyo subscribe, like, comment, share, niambie unatazama kutokea wapi. Tukutane katika episode nyingine. Leo nilikuwa hapa Morogoro Choma. Yeah.